Karibu mtazamaji katika kipindi chetu kipya kabisa. Tumeanza vipindi mfululizo vinavyotueleza jinsi maisha yalivyo huko gerezani. Jina langu ni Catherine Nyameino na leo niko na wageni mashuhuri, wageni wetu ambao wametoka mbali kututembelea. Ninajua kwamba pengine unaposikia mambo ya gerezani hujui kabisa ni nini kinachoendelea pale. Kuna wengi ambao wameishi pale miaka, wamefungwa, wengine vifungo vya maisha, wengine tunasikia kwamba watanyongwa, hatujui ni lini, lakini kuna wengine hata kesi ambacho kiliwapeleka pale hakijaanza, na hao watu wote wanashughulikiwa kwa njia moja ama nyingine, wanapata chakula, wanapata malazi, lakini kuna kitu kimoja ambacho sio rahisi kupata, neno la Mungu. Na sisi katika Hope Channel Kenya tungependa sana watu kama hao wafikiwe na neno hilo. Kwa hivyo tutakuwa tunatoa ombi letu mwisho wa kipindi hiki, lakini leo nataka nikueleze kwamba pale gerezani kuna wengi ambao wamemkubali Yesu kama mwokozi wao, wengine bado wako ndani, lakini kuna wale wamefunguliwa. Na leo tuna bahati sana kuwa na wageni kama hao hapa studioni. Mgeni wetu wa kwanza ni Elder, anaitwa Elder Peter John Maina Karanja. Ametoka mbali sana, ameniambia ametoka Gatundu. Karibu sana Elder.
Asante,
Na mgeni mwingine anaitwa Charles Maina.
Kimani. Kimani, Kimani.
Charles Kimani, pole Charles, hata Maina ni karibu na hiyo.
Eh,
Ni Charles Kimani, naye ametoka gerezani mwaka uliopita na bado hajafika nyumbani, lakini anaishi na Wakristo wenzetu ambao wamejitolea kusaidia wale ambao wametoka gerezani.
mm.
Ndugu zangu, nawakaribisha sana katika kipindi
Asante.
asante.
hiki. Kipindi kinaitwa Siri ya Ushindi, na hiyo ndio sababu mmekuja kushuhudia ule ushindi mmepata kupitia kwa Yesu mkiwa pale gerezani.
Mm. Mm.
Elda, hebu tueleze kidogo kisa chako, ni nini hasa kilikupeleka pale gerezani?
Nafikiri katika mwaka wa 2005 mwezi wa 10 iko mzee mmoja alikufia katika kliniki yangu. Kwanza mimi ni pharmacist, diploma pharmacist. At the same time nimesomea mandawa hii ya kienyeji kule Kemri for about 2 years. Kwa hivyo nikawa katika njia hiyo. At the same time tulikuwa na laboratory katika kliniki yetu. Halafu mzee mmoja akakufia katika kliniki yetu
Akingojea matibabu?
akiwa katika matibabu, nikashikwa.
Mhm.
Halafu nikapelekwa rumande kutoka 205 mpaka 209. 209 mwezi wa 4 ndivyo kesi tukafanya nikaachiliwa kutoka mwaka huo wa 205 mwezi wa 4.
Mhm.
Sasa nimekuwa nje kutoka mwaka huo mpaka wakati huu.
Mhm.
Nikiwa kule gerezani, tuseme wakati ule ambayo nilishikwa, niko na jambo moja ambalo tulikuwa tumeahidiana na Mungu wangu ya kwamba kwa sababu nikikaa chini nianze kuahidia ama kuambia vile ambavyo labda huu mzee aliweza kufa kule, hawangenisadiki. Unajua, wakati mwingi mtu akishikwa kwa sababu ya manda, watu wengine wamemhukumu tayari. Na nikaambia Mungu aweze kunisaidia nikienda kwa jela mahali popote ile nitaenda kufanyia kazi.
Mhm.
Nakumbuka nikifika industry area, it was on a Tuesday. Jambo la kwanza niliuliza kama watu wa kanisa wa Adventista wako.
Mhm.
Nikaambiwa ni wachache lakini wako.
Mhm.
Nakumbuka sabato hiyo nikaanza kazi, halafu baadaye wakaniingiza katika shule, nikawa nimesimamia mambo ya kiroho katika shule hiyo ya industry area.
Na huko ndio sasa tukaanza kuliorganize kanisa la Kiadventista.
Lakini kabla hatujafika hapo, sasa hebu nieleze kidogo.
Yes. Yes.
Uliposhikwa na wewe ni daktari na ulijua kweli hukuhusika katika hili jambo,
Yes. Yeah.
kifo hutokea, ulisikiaje kwa moyo wako? Na ulikuwa Mkristo, ulikuwa Msabato, na sasa umekujiwa, umewekwa pingu na ukapelekwa ndani.
Ni hali ya kuhuzunika. Nilihuzunika kwa sababu hata niliongea na watu wa jamii hiyo. Unajua kifo kikitokea wakati mwingi ni hali ya panic. Wakati mwingine hata katika hali ya mawazo, you cannot really explain mambo hii yalitokeaje. Na ikawa hivyo, nikashikwa nikakaa katika rumande kwa muda huo.
Na kanisa lako lilichukuliaje jambo hili?
Nafikiri hawakuchukua vizuri kwa sababu hata katika hali ya kunitembelea, isipokuwa baadaye karibu miaka nikiwa kule karibu miaka 3 ndio wakaorganize mambo katika kanisa lingine, hata si lile langu, ni kanisa lingine liko karibu na kwangu, linaitwa Kamwangi. Wakaorganize wakanitembelea kule industry area. Lakini hata yule pasta wangu hasa kwa muda huo wote ambao nilikuwa kule hakuweza kunitembelea hata, na ilikuwa jambo nzito hata kwa katika roho yangu muda huo wote.
Na kwa familia yako pia?
Familia walikuwa wakitembea.
Lakini pia walihuzunika kwamba mchungaji wako hata hakutokea kukuona pale gerezani na kufahamu vile ulivyokuwa unaendelea.
Okay. Ya, pia hawakufurahia, hata watoto wangu hawakufurahia jambo hilo, isipokuwa karibu katikati ya kukaa maisha yangu katika ulumande, tuko na familia ambayo walianza kunitembelea, ambao walikuwa marafiki, ambao tulikuwa tumekaa nao kule Kakamega. Elda moja anaitwa Elda Joroge wa
Sawa.
saa huyo ndio aliweza kunisaidia sana kwa sababu aliniletea hata vitabu ambaye ilinisaidia hata kuhubiri huko ndani ya gereza.
Charles,
Yes, madam.
najua kwamba ushuhuda wako ni tofauti kidogo, sababu ulikuwa umenieleza hapo awali kwamba wewe haukuwa msabato ulipoingia gerezani, lakini ulikuwa umefanya kosa gani?
Ni kweli. Kwa makosa ambayo nilikuwa nimefanya ndio niingie gerezani. Sasa nikielezea kutoka katika ukweli wa roho, mbali si ukweli wa kuongopa mwanadamu ama kusema jambo lolote kuwekelea mtu. Mimi kwenda kwangu kwa gerezani, nilienda gerezani, nilijaribu, si kuanga mwizi, sijawahi iba kitu wa mtu. Mimi nilikuanga mtu wa kazi za jua kali, nilikuwa nimeajiriwa na kampuni moja ya, lakini kwa ile tamaa nikavunja amri ya 10. Amri ya 10 ya Mungu. Nilipovunja hii amri nikatamani, na hapo ndipo nilishikwa. Niliposhikwa
Ulitamani nini?
niliabduct.
Okay.
Nikafanya abduction
Ya mtu fulani?
watoto wa shule.
Okay.
Nilipofanya abduction niliweza kupelekwa gerezani na tukafuatwa, sijui serikali ilijua namna gani, tukafuatwa mpaka nikashikwa.
Ulipofanya hilo jambo ulijua tu huwezi kujulikana.
Tulikuwa watu watano tukifanya hiyo abduction, maana ngari tulisimamisha tu, niliwekelewa ni kuambiwa tumesimamisha ngari ya shule tukaiteka nyara. Na kusema ukweli hakukuwa na ngari. Na tulipofika, niliposhikwa nikapelekwa sehemu moja inaitwa Kathiani. Kathiani nafikiri unakujua. Nikafungiwa Kathiani, kisha nikapelekwa Machakos.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Huo ulikuwa mwaka wa 011 ikija kuisha.
Nilipopelekwa huko nilikaa gerezani. Nilipelekwa gerezani. Sikuwa najua ukweli. Na mimi sikuanga Mwadventista.
Lakini ulipofanya hii abduction, ulikuwa tuseme ulikuwa unakunywa pombe, mnavuta sigara, ni nini hasa kilikufanya mpaka ukafikia pahali pa kusema leo nitateka nyara hawa watoto?
Ni ile hali tu, sio ati ni watoto niliteka nyara. Watoto niliwapata, kuna watoto niliwapata kwa klabu. Unaona venye unaweza enda kwa mbaa, unaona huyu mtoto wangu nimekuja naye hapa. Kuna mtoto nimemwacha pale nje. Umpate kwa launching na ni kwa mbaa. Alafu mimi kupata watoto pale, nilijaribu kuokoa hao watoto. Niwatoe kwa hiyo mbaa ili niweze kuwapeleka maybe kwa nyumba, juu nilikuwa nimetoka Nairobi siku hiyo. Niwapeleke kwa nyumba, kisha kesho yake juu kulikuwa usiku, niwatafutie wazazi wao.
Okay, kwa hivyo wewe ndio uliwateka nyara pale kwa baa ili uweke kuwaweka kwako.
Sasa nikawatoa kwa mbaa, na wakati niliwatoa, nilipokuwa naenda nao kwa nyumba, nilipatana na mtu mmoja, mzee mmoja ambaye nilisikia ndio alikuwa sub chief wa hiyo area. Alafu akaniletea shida, akasema nimechukua bibi za wenyewe na ni watoto. Mimi nikakasirika, nikaslabu yule chief. Kwa bahati mbaya akaniitia polisi. Polisi waliponishika walinizingizia niliteka mbazi ya shule nyara na mambo mengi sana nikawekelewa. Lakini nilipowekelewa hao mambo sikuona kama hiyo ni jambo. Nikapelekwa tu gerezani. Ndio mahali nilienda sasa kujulia Mungu huko gerezani.
Na ulikuwa umeoa wakati huo?
Wakati huo by then nilikuwa nimeoa.
Na ulikuwa na watoto?
Nilikuwa na mtoto. In fact mtoto wangu yule wa kwanza, yule mtoto wangu ni saizi ya huyu wa sister yangu huyu niko naye pale nje.
Kwa hivyo ni msichana mkubwa.
Ni msichana mkubwa, ako form 2 Machakos Girls. Bibi yangu aliposikia nimeshikwa, alinitembelea once. Akakuta kweli niko gerezani. Na kunitembelea kwake ni kama alikuja kuamini kweli niko gerezani. Kutoka hapo bibi yangu alirudi nyumbani, akaweza kuuza kila kitu. Nyumba yangu nilikuwa nimejenga yote akaibomoa, akauza mabati, akauza dirisha, akauza kila kitu, nikaachwa bila kitu. Nyumba, duka yenye nilikuwa nimemfungulia, akaenda nayo huko Athi River, akaenda nayo akauza kila kitu. Naye akatoroka akaenda akaolewa na mtu mwingine.
Sasa hebu nikuulize Charles, ulipopelekwa pale gerezani na unajua kweli ulikuwa kulingana na polisi kosa lilikuwa limetokea, ingawa ulikuwa na nia nzuri ya kusaidia wale watoto, sasa umewekelewa na umepelekwa ndani.
Na
Ulisikiaje?
Mimi
Ulikasirika? Ulisikia kama ungepata huyo mtu ungemfanyia nini? Ilikuwaje?
enyewe mimi niliposhikwa, kwa sababu ilikuwa hata afadhali hivyo nilikaa gerezani. Niliposhikwa nilikuwa na hasira mingi sana, kwa sababu kama ningeachiliwa na jaji saa hiyo ningerudishwa na manda, kwa sababu ya ule uchungu nilisikia na nimeshikwa na nimefanya kusaidia.
Ungerudishwa ukiwa umeua kabisa.
Lakini naye Mungu amefanya kama Mungu, nikaachwa nikaekae gerezani. Sasa nilipokaa huko gerezani, nilikuja nikakutana tu na mtu tu akanifunza ukweli. Lakini tulikuanga na changamoto sana mimi na yeye. Kwa sababu kama vile nilikwambia tukiwa kwa ofisi, huyo mtu alipitia njia ngumu ndio anipate. Juu shetani mwenyewe anajua maandiko kama vile Kristo anajua maandiko. Yeye alikuwa
Kwa hivyo wewe ulisaidiwa na mfungwa mwenzako ambaye pia alikuwa amejua ukweli wa Sabato.
mfungwa mwenzangu, ni kweli.
Sasa kabla hatujafika hapo, ningependa kuuliza mzee Peter. Peter, ulikuwa umezoea maisha ya nyumbani. Unafanya shughuli zako, kazi yako ya kliniki, na tumai kwamba ulikuwa na mifugo, vitu kama hivyo. Maisha ya gerezani yalikuwaje kwako? Yaani ulikuwa unafanya nini kila siku? Ukiamka asubuhi unafanya nini?
Nafikiri maisha ya jela Mungu aliniweza kunisaidia. Nikwambia nilifanywa kuwa mwalimu nikiwa kule.
Okay.
At the same time nikawa nimesimamia mambo ya kiroho katika shule hiyo.
Mm-hmm.
At the same time katika shule hiyo ndio ni tuliweza kuliorganize kanisa in the same same school.
Mm.
Kwa hivyo activities zangu zilikuwa pale katika hali ya mafundisho, katika mambo ya kiroho ya shule, ya kanisa. Na hapo na hapo ndio tulianza kuliorganize mambo ya kwenda kutembelea sero zingine ili tuweze kuwafundisha mambo ya kiroho.
Kwa hivyo wewe ulienda ukajishughulisha na kazi nyingi, hukuwa na wakati wa kufikiria kwamba mbona
Hata mambo ya kufikiria mambo ya nje ilikuwa ni kama hakuna.
haiko, ulikubali kwamba sasa kwa sasa niko hapa.
Nikwambia pale awali tukianzisha mambo, tukianza this interview, ya kwamba tulikubaliana na Mungu ya kwamba sasa, kwa sababu hata nikiambia watu nini hawezi chukua mambo ya nini, hawezi angalia kana kwamba sikufanya jambo hilo.
Mm. Hukufanya hilo jambo. Mm-hmm.
Kwa hivyo wewe unitetee na mimi nifanye kazi yako, na nikajishughulisha na mambo ya kiroho sasa.
Mm-hmm. Kwa hivyo ulikuwa na amani kwa moyo wako,
Kabisa nilikuwa na amani. Hata bibi yangu wakati alikuwa akinitembelea alikuwa akisema, sasa wewe naona mimi nikuisha naisha pande hii na wewe
unastawi
unastawi upande ule mwingine.
na unakula tu chakula cha ajabu ajabu hapo.
Ni ile ile ya jela.
Mm. Sasa ninataka kuwauliza nyinyi wote swali. Mimi sijakaa kwa jela hata siku moja. Lakini huwa naona kwamba yani ukifungwa tuseme hata kama ni wiki moja, unajua sasa ule huru wa kutembea, wa kujishughulisha na kazi zako hapa nje hauna. Sasa kwa sasa uko pale na umechanganywa na watu ambao wamekuja pale kwa kufanya mambo tofauti tofauti. Ninaweza kuwa na ukali fulani, ninaweza kuwa na nasikia vibaya hata kwa Mungu. Ni nini hasa Peter wewe kilikuweka ukakaa na huo moyo? Yaani aje sasa kuna mtu anaangalia kipindi anashangaa, mimi ni Mkristo na ukweli sijakosa, sijafanya hilo kosa ambalo nimewekewa na nimefungwa. Ni nini hiki kilikufanya ukatulia ndani ya Mungu?
Nafikiri ni hali ya kuamini Mungu wako, ile hali ya kutrust ya kwamba Mungu utanifanyia hii na mimi nitafanya ile, kama vile Mungu anaahidiana na watu wake. In fact, katika hali ya ukiangalia historia ya Biblia, our God is a God of covenant.
Yes.
Anakwambia ukifanya haya, haya mengine nitafanya. Nakumbuka hata kabla ya Kristo kwenda juu mbinguni, anasema yote mamlaka ya juu na chini nimeyapokea, na kwa hivyo nimemtuma nyinyi. At the same time tunaona katika the new covenant vile Mungu anasema ataahidiana na watu katika siku za mwisho, na vile ataandika sheria zake katika roho zetu. It's really a covenant. Na ukiamini hivyo ya kwamba Kristo hatakuacha kamwe, obviously katika hali ya kuogopa itaisha.
Hata ukiwa gerezani hutakuwa na woga kama huo.
Hata ukiwa unakula nini, hiyo yote sidhani kama itakufanya uogope.
Mm. Mm.
Hali ya kuogopa ndiyo inaleta shida hiyo, kwa sababu katika gerezani mambo yako kule, naona kama mambo ya bangi.
Mm.
Bangi gerezani wakati mwingi ni nyingi hata kushinda kule nje.
Mm.
Yes, mafundisho ya hali ya watu kuwe wanakuwa walimu ya wengine,
Hata wanawafunza yale mambo ambayo yaliwatoa pale nje akawaleta ndani.
Yes, hata vile utafanya defense yako, tuko na lawyers huko ambayo watakufundisha mambo haya yote, mambo ya kuvuta bangi yote yako huko, lakini usioikataa huko. In fact, watu wengi wakienda kule wanakuwa more than vile walivyokuwa kule nje. Hata kuna watu ambao wanaanza kujifundisha kufuta bangi ndani kule ambao hawakuwa wakivuta kule nje. Kwa hivyo ni hali ya kujisimamia na ukweli wako. Ukisimamia na ukweli wako, kwa hakika hata kule ndani utapita sawa sawa.
Charles, ulianza kutueleza kwamba ulipokea ujumbe wa ukweli wa Sabato kupitia mfungo mwenzako. Hebu tueleze kidogo vile ilikuwa.
Ujumbe ambao ni ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe ambao tuko nao kwa wakati huu na ndio tunaendeleza. Na huu ujumbe nilielezwa nikiwa kule gerezani na mwanasabato. Na mimi ujumbe nilipoupokea sikutenda lolote lililo hovu kutoka wakati huo hadi wa sasa. Nilipofika mahali nikabatizwa, niliona kwa kweli mwangaza wa Mungu uko ndani yangu. Kwa maana niliposoma zaidi katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu anasema mniite nami nitaitika. Kwa wakati huo niliita Mungu na kusema ukweli aliitika. Na alipoitika alionionyesha mambo mengi, kwa sababu chenye nilikuwa naomba huwa nakiona hata kwa wakati huu. Kwa maana nilikuwa naomba nikitoka hapo gerezani nisione shida. Na kusema ukweli, nilipotoka nilichukuliwa na mzee mmoja anaitwa Wainaina, Humphrey Wainaina. Huyu mzee ndio amejenga ile halfway home ambao hata saa hizi tunakaa. Na hiyo halfway home tunakaa hapo bila chochote. Yaani hatuna mashini za kufanya kazi, tuko na ma experience kwa akili zetu. Nimefanya mambo mengi, discovery yote nikamaliza, nikafanya kuhusu afya yote nikamalizana nayo. Lakini kusema ukweli, hatuna usaidizi na hatuna mtu wa kutupiga njeki. Ndio at least tusiwe tukaona shida ama tuanze kufikiria mambo maovu zaidi. Tukiwa pale tumekutana watu kutoka gereza tofauti tofauti hapo halfway home hiyo ya Mr. Humphrey. Na hiyo halfway home bado tunaendelea na kuijenga, sisi ndio tu tunajijengea. Na tukitoka gerezani, Humphrey akatai mtu, hata kama uko na bunduki anakuchukua, unakaa pale, kisha anaelezea serikali bunduki inaenda, kama we mwenyewe ulikuwa umeiacha. Na anajaribu kututunza sisi. Wakati hakuna kibarua, anajaribu yeye mwenyewe kutununulia chakula, na ni pesa zake, na sio ati ana nguvu, hana nguvu, si tajiri na hakuna mtu anamsaidia. Kwa hivyo Amejitolea yeye mwenyewe.
Amejitolea.
Hii chaplaincy
Hebu sasa nikurudishe nyuma kidogo tu, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba pale ndani ulipata neno kupitia kwa mfungwa. Huyu mfungwa alikuwa amefanya kosa ama alikuwa amewekelewa tu kosa, tuseme kama Elder Peter ndio akawekwa ndani?
Mfungwa huyu alikuanga wa Manda.
O, alikuwa ameua.
Na
Na akiua alikuwa Mkristo hapo mbeleni ama alipata ujumbe pia pale ndani?
alikuwa tu Mwadventista hata akikuja huko alikuwa tu Mwadventista.
Aha. Aha.
Na kulingana vile mimi amenielezea, yeye alikuanga Mwadventista juu yeye ndio alianzisha hii kusomesha huu ukweli katika hiyo gereza.
Mhm.
Ndio alianzisha Adventist Church katika hiyo gereza.
Mhm.
Na alipoanzisha Adventist Church katika hiyo gereza, yeye mwenyewe alijaribu kupindua watu wengi kabla akuje kuachiliwa.
Mhm.
Kwa sababu alipofunza yeye ashaachiliwa akaenda nyumbani.
Kwa hivyo ashaachiliwa sasa. Mhm. Alikuwa anakusomea Biblia na ulisema pia alikuwa anakuimbia wimbo fulani.
Alikuwa ananisomea Biblia. Wimbo ulikuwa namba 178.
Aha, unakumbuka huo wimbo unasema nini?
Naukumbuka vizuri sana.
Unasema nini?
Wimbo unasema
Sawa basi tutakuwa na pumziko kidogo. Tukirudi tutaanzia huo wimbo, lakini kitu ambacho mtazamaji wetu tumeona ni kwamba pale gerezani mambo hutendeka mengi. Kweli kuna wale wanaenda ndani sababu wamekosa, kuna wale wameenda ndani kwa kushukiwa kuwa wamefanya kosa. Lakini kulingana na mzee Peter, kile ambacho kinasaidia mtu akiwa pale ni Mungu tu. Na ukiwa umefanya agano na Mungu, basi hata ukiwa kwa shida yoyote utasimama imara. Na ndugu Charles ametuambia kwamba yeye aliingia pale gerezani akiwa amefanya kosa, ameshukiwa kuwa amefanya kosa, lakini hata hivyo hakuwa mwaminifu kwa mambo mengi. Lakini amesema kwamba alipoingia alipata mfungwa ambaye alimsaidia kufahamu Yesu kama mwokozi wake. Hayo ni mambo ya muhimu sana. Tutakaporudi kutoka pumziko kidogo, tutaanza kuulizana maswali hapa kidogo kidogo kwamba basi sisi tufanye nini ili, sababu sisi tuko huru, tufanye nini tusaidie wale wako ndani. Kwa hivyo ndugu zetu watachangia kidogo kutueleza changamoto ambazo ziko pale gerezani na jinsi ambavyo walipata usaidizi kupitia kwa watu wengine ili ikawawezesha pia kusaidia wengine. Hadi wakati huo, Mungu akubariki.
Amina.
Karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Siri ya Ushindi. Kabla hatujaenda kwa pumziko kidogo, tulikuwa tumezungumzia sana kuhusu mambo ya kuwa pale gerezani na marafiki wetu ambao wamepitia pale ndio wako nasi leo siku hii katika studio. Elder Peter John Maina Karanja ambaye ametueleza hapo awali vile alivyoshikwa na kukaa pale remand kwa miaka kadhaa, lakini akiwa pale akafanya kazi kubwa. Halafu tukakuwa na Charles Kimani ambaye pia alikaa gerezani kwa muda mrefu na Mungu akamtoa. Wote wametoka vile unavyowaona hapa. Kabla tujaenda pumziko, tulisikia ushuhuda wao jinsi ilivyokuwa pale na ile kazi walifanya. Ndugu Peter akaeleza kwamba yeye alipoingia hivi alianza kazi ile alikuwa anafanya katika kanisa lake, lakini swali ni kwamba kwa nini hata alifanya zaidi? Hivyo ndivyo atakavyotueleza. Alafu Charles pia akasema pale gerezani ndio alipata neno, hakuwa amejua ukweli wa Sabato. Na pia akatuambia kwamba kuna wimbo fulani ulikuwa unamguzia. Ndugu Peter, tuambie, unapoangalia sasa wakati ulikuwa pale gerezani, ile kazi ulifanya, sababu ulituambia ulikuwa mwalimu, ulikuwa unafunza watu mambo ya Biblia na mlikuwa na Bible studies na mambo mengine. Ile kazi uliyofanya unaweza kuilinganisha na kazi uliyofanya ukiwa nje kabla hujaingia na ile umefanya tangu utoke?
Nafikiri kazi ile ambaye nilifanya huko ni kubwa hata kushinda ile ambaye nimefanya kule nje. Nakumbuka wakati niliingia kanisani, it was around 1982, na hata tumeanzisha makanisa mengi kule Western Kenya. Sisi ndio waanzilishi wa Kakamega Church na makanisa ambayo imeizunguka pale, lakini ile kazi nilifanya huko gerezani ama kule kwa remand industrial area kutoka 205 mpaka 209 ni kubwa kushinda ile ambaye nilifanya kule nikiwa nje, kwa sababu uzuri wa gerezani ni ya kwamba umeshikiwa
Wako pamoja kila wakati.
watu wako pamoja kila wakati wako pale, Na wengi wamesikia kiu ya neno. Kwa hivyo huko na watu hapo. Kwa shule pia kuko na watu kule, si watoto, ni watu wazima, watu wamekomaa, watu ambao wanafurahia wakati unawafundisha. Kwa hivyo nilifanya kazi kubwa upande huo kushinda hata ya nje, kwa sababu hata wakati huu naenda katika makambi na hubiri hata efforts.
Na unatoa ushuhuda wako.
Ya, wakati mwingi mwingi natoa, lakini si kila wakati, ni wakati ule ambao unaona inastahili kuweza kutoa ushuhuda huo. Kule ni vizuri at least kufanya kazi ikiwa unasaidiwa, kwa sababu kule nilikuwa nikisaidiwa na watu wa nje kama watu wa ASA kina Elda Njoroge, na isipokuwa hawa singeweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu wale walikuwa wakiprovide the materials, Biblia za kuwapatia wafungwa wenzangu na hata pia materials ya kuweza kuwafundisha. Isipokuwa ni hawa singeweza kufanya kazi hiyo.
Ni kweli unahitaji material kila wakati.
Unahitaji material. Na tena kwa wale ambao waliweza kubatizwa, nakumbuka 2 December tuliweza kufundisha na hata kuweza kuwabatiza watu zaidi ya 250.
Amen.
Wale akina Elda Njoroge waliweza kuprovide Bibles to those people na hata songbooks. Kwa hivyo waliweza kuwafundisha, waliweza kuwasaidia, na ni vizuri kuweza kuwasaidia.
Amen. Amen. Charles, wimbo namba 178 unasema nini kwa kifupi?
Wimbo namba 178 unasema ukingoni mwa Jordan. Ukingoni mwa Jordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani tutaka.
Kwa nini huo wimbo ulikuvutia
Huo wimbo ulinivutia sana kwa sababu yenyewe ni wimbo ulifanyika wakati wa mazishi ya mamangu. Mamangu kabla sijaenda gerezani.
kabla hujaenda gerezani?
Juu mamangu alipozikwa, hiyo nilimaliza siku 3 nyumbani nikaenda gerezani. Na huo wimbo niliusikia huko gerezani juu ulikuanga kwa memory card yangu. Nilipofika gerezani huo wimbo ulikuwa tu una ring kwa akili yangu tu. Na si kuanga mimi najua maana yake. Ndio sasa nilipohubiriwa ukweli, ndio nikaanza sasa kuelewa na maana ya huo wimbo. Nikajua kweli kuna bara ingine Mwenyezi Mungu ametuahidi. Na ndio hata nafurahia sana.
Amen. Hebu sasa nikuulize Charles. Ulipokaa gerezani, uliona kulikuwa na changamoto fulani ambazo unaona kama zingekutatiza kidogo ama zilikutatiza kidogo?
Gerezani, nilipokaa gerezani, enyewe gerezani sijawahi angaliwa na mtu. Mimi nikiwa gerezani hakuna mtu ametoka raja aseme wacha nikaone hata brother yangu. Brother yangu alikuja once akiwa na wife wangu kabla hajaenda. Kutoka hapo, kwa hiyo muda wa miaka 6 nilikaa gerezani, hakuna mtu alikuja kunitazama. Lakini nikwambie ajabu ni kwamba ukimuita Mungu huitika. Sijawahi taabika na sabuni, sijawahi taabika na kiatu, sijawahi taabika na nguo, sijawahi taabika na chochote. Mimi nilikuanga nikikaa tu nikiomba, hata sabuni ikiisha nilikuwa nauliza si kanisa itoke huko angalau ikuje niangalie, kwa sababu mimi watu wangu wamenikataa. Mimi naona tu kanisa inakuja, nasikia tunapewa sabuni, tunapewa hii na hii. Nikakuja nikafanywa kuwa mkubwa wa wafungwa wote wa hiyo gereza yote. Sasa Mungu akafungua njia ingine, akanipea pesa. Mfungwa akikuja anajaribu, yani hata kama nilikuwa na Ukristo nilikuwa napewa, tuseme kama ni nyumba, mfungwa anataka nyumba ile nzuri. Nilikuwa namuuliza umekuja na pesa? Ananiambia tumekuja na pesa.
Okay, pesa ngapi? Nyumba moja nikikupea nyumba nzuri nilikuwa unanipea ngiri 1,500.
Na ulikuwa unapeleka wapi hizo pesa?
Hizo pesa nilikuwa naandikisha docs. Ndio angalau nikitoka nisipate shida. Na hiyo kazi nikaifanya kwa mwezi mmoja. Ndio Roho wa Mungu akaniambia hiyo kazi ambayo unafanya haustahili kufanya hiyo kazi. Wacha kuuza nyumba za serikali.
Ulikuwa unafanya dhambi.
Hizo ni nyumba si zako. Kwa hivyo wacha kuuzia, sababu hao watu wako na shida kama wewe. Nikaachana na hiyo mambo ya kuuza nyumba. Nilipoachana na mambo ya kuuza nyumba, mimi sikuona taabu ati kwamba nimeacha. Bado Mungu alikaa bado na mimi. Nilikuwa naona, nilikuwa naitwa kwa ofisi, napewa masabuni niende nikapatie watu, napewa mpaka nini, ikifikia Disemba mimi ndio naenda kuwagawia juice na mikate. Ndio maana nilikuwa zile zinambaki zote nilikuwa naweka kwangu. Mimi Mungu akafungua njia nyingine nikafurahia sana.
Hebu nikuulize Charles sasa, unapoangalia haya la maisha uliishi pale gerezani kwa miaka 6, unaona kama kuna kitu kizuri kilikufanyikia? Unajua mara nyingi tunaweza kuangalia tu changamoto, changamoto. Elder Peter amesema yeye pale alienda akapata mission field, akafanya kazi ile ambayo hangefanya nje. Gereza ilikubadilisha aje, kivipi katika maisha yako?
Gereza katika maisha yangu na katika nidhamu, gereza ilinifunza. Na katika kukeep time, gereza ilinifunza. Na katika ukweli wa Mungu niliujulia gerezani. Na nilipojulia ukweli gerezani na gereza iliponifunza haya yote, juu nimekwambia nimesoma diploma ya prophecy nikamaliza. Nikasoma, niko na course ya welding grade 1
Ukamaliza.
nikamaliza. Niko na course ya mbao, hiyo nao nimefanya. Kwa hivyo gereza imenifunza mambo mengi sana. Na sana sana hiyo gereza ya Machakos. Zaidi ya hayo, ilinifunza jinsi ya kukaa na kila mtu na amani. Na ikanifunza ni mafungu gani naweza kuwa nikitumia wakati naepana na mwovu shetani. Na kutoka hapo mi nafurahia sana kwa sababu mi jambo lolote nikiomba huwa naona linatendeka. Na mimi kwake Mungu huwa nashukuru sana. Pale gerezani nilikuanga mwalimu, nilikuja nikafikia mahali nikawa mwalimu wa Bible study na unabii. Kwa maana katika kufunza unabii mimi ndio nilikuwa natambulika gereza nzima. Kwa sababu mimi watu wa Waadventista tunaitwa watu wa vitabu. Na kusema ukweli nilizisoma. Na nilipozisoma hivyo vitabu huko gerezani ni mingi.
Ulikuwa unatoa wapi vitabu?
Nilikuwa nakuja nikikuona na kitabu mimi nachukua. Kama hii kitabu ya Tumaini Kuu na ile ingine ya The Great Controversy, hizo zote nimesoma. Na vitabu zingine, kuna vitabu zingine nyingi tulikuwa tunaletewa hapo. Tunakuja tunachukua tunasoma. Hata ingawa kuna kijikaratasi nilikuwa natafuta na sikukipata, na bado nakitafuta. Wakati nitakipata bado unabii nitakuwa nimeiva vizuri. Kijikaratasi hiki kinaitwa Huru Hatarini na ingine inaitwa Vizuka vya Mariamu. Mimi natakanga kujua zaidi kuhusu ni dhehebu gani ama ni wapi Mungu amefika akakasirikia mwanadamu. Kwa sababu Mungu tunaona alikuwa na enzi za akina Moses, Mungu alikuwa anatokezea, anaongea na wao. Nao kina Moses walikuwa tu wanadamu kama sisi. Enzi za akina Abrahamu baba yetu bado alikuwa anatokea. Ni nini sisi tumetendea Mungu? Hiyo ndio najaribu kutafuta kwa wanadamu.
Kwa hivyo unatafuta jibu kwa hilo swali na unaendelea kusoma.
Ninatafuta kabisa. Naendelea kusoma.
Acha sasa niulize Elder Peter. Elder,
Yeah.
wewe unapoangalia sasa yale maisha ambayo ulikaa pale gerezani, unaona ni nini haswa tunapaswa kufanya kama Wakristo ambao tuko hapa nje, tunafurahia uhuru wetu, tunashiriki na wengine kila Sabato na mambo yote tunatenda vile tunavyopenda. Wewe ulipokuwa pale, uliona ni nini hasa ulichofaidika nacho? Kwanza kama mfungwa kutoka kwa gereza, ulijifunza nini? Pia Ni nini ambacho ungependa sisi sasa kama wale Wakristo tuko hapa nje tufanyie wale wako ndani?
Nafikiri kile ambacho nimefaidika sana wakati huo nimekuwa kule ni value ya mwanadamu, kwa sababu inahitajika uone mwanadamu kama mwenzako. Wakati ninakuwa nikiangalia katika Luka 10 mambo ya Msamaria mwema. Wakati nasoma kisa hicho, mawazo yangu inaenda kule kule kwa jela, kwa sababu naona tuko na watu kule ambao wanaishi huko hata muda mrefu ambao hawastahili kuwa huko. Tuko na mzee mmoja ambaye alishikwa na akakaa kule wakati wangu, anaitwa Kabiru, ambaye alikuwa ni mlevi, yes. Akapita mahali ambapo mtu alikuwa ameuawa, na kwa sababu ya ulevi wake akaanza kutupia masiaidi kule mdomo wake. Kwa nini huyu ni mtu wa kwanza kufa? Alikufa tu kama wengine. Na katika hali ya matamshi haya waliweka Kabiru miaka 4 akiwe kule, ili wasababu alishikwa juujuu, wa CID wakafikiria labda anajua mambo ya, lakini hakujua. Lakini uzuri ni ya kwamba hata tukiwa tukisema koti zetu, gereza zetu ama kotini zetu hazina ukweli, walichunguza na wakaona Kabiru kwa hakika hastahili kuwa huko.
Hakuwa na kosa.
Uzuri ni ya kwamba kwa sababu ya ile shule ambaye tumekuwa nayo kule industry area ikaweza kusaidia Kabiru huyu akajua hali ya kuandika na kusoma, akajulia wapi?
Neno. Amen. Kwa gereza.
Akajulia kwa Uingereza. Ni ya kwamba tuko na mambo mengine ambaye ni mazuri kwa Uingereza ambaye inasaidia wengine na hawangesaidika ikiwa wangekuwa kule nje.
Wangekuwa nje.
Upombe wake akauachia huko, akawa Mkristo huko. Na hata pia nikajulia mambo ya the value of money. Hata ikiwa ni senti kidogo, usije ukaidharau, kwa sababu kule fedha zinakuwa valued, kwa sababu hata ikiwa ni a shilling ya huko is more valuable lakini
Currency pale inakuwa ya juu.
Ndio juu
kushinda ya huko nje. Kwa hivyo tunajua mambo ya kutunza, Kutunza fedha nikiwa kule. Na hata pia mtoto wangu akaja kunishuhudia ya kwamba hata ikiwa wakati nilishikwa, yeye pia akaanza kufikiria, kwa sababu pale mbeleni akiwa na shinda, akiwa kwa shule, akija si anapata nini, anapata fedha mara moja, lakini ni akiwa kule akaanza kuanza kutumia akili zake.
Pesa mara moja.
Nakumbuka akinitembelea na akaniuliza niweze kumnunulia, hata ikiwa nikiwa huko tuweze kutafuta fedha vile tuweza mnunulia kompyuta na hata pia printer, na akaweza kujisaidia sana akiwa university. Alisomea JKUAT. Akiwa kule akaweza kujisaidia nini kufaidika na zile vitu ambaye tuliorganize akaweza kununuliwa. Kwa hivyo jela kwa hakika iliweza kunichanua. Nikajua value ya watu, value ya fedha na vile naweza tunza mambo haya na sana tena katika mambo ya kiroho.
Kwa hivyo kukua kwako pale pia kulikusaidia katika mambo ya kiroho, vile Charles alifaidika kwa kujua ukweli na bado angali anaendelea kutafuta huo ukweli kuufahamu zaidi.
Kulinisaidia kabisa.
Ndugu zangu, nimeshukuru sana sababu mmechukua muda wenu kuja hapa. Sasa mtazamaji, hebu nikuulize, unahifadhi uhuru wako sababu umeupewa kwa sababu fulani. Tumesikia kwamba kuna wale ambao bado hawajapata neno pale gerezani, kuna wale wako na changamoto mbalimbali. Kweli gerezani ni tofauti sana na nyumbani mwako. Unalala vizuri, unakula chakula kizuri, unafanya mambo yote kulingana na vile unavyopenda. Lakini hata hivyo, wale walioko huku ndani wanaweza kuwa na uhuru wa kweli unaotokana na kumfahamu Yesu kama Mwokozi wako. Hebu fikiria unaweza kufanya nini. Sisi hapa kama Hope Channel Kenya tumesema hivi, tutafute runinga, yaani TV sets, pamoja na decoders, pamoja na aerials, ili tupeleke katika magereza yetu kama zawadi kwa wafungwa wetu ambao Mungu amewaweka pale kwa kufanya kazi vile Peter na Charles walifanya kazi, walishuhudia Mungu, ili wakikosa material, wakikosa vitu vingi ambavyo wangetumia kufunza watu, angalau waone fungu katika runinga yetu, watumie hilo kufunza wengine neno la Mungu. Sijui kama unaweza kufanya kitu. Runinga hiyo set moja, kuanzia decoder mpaka TV na kila kitu ni shilingi 20,000, 21,000. Kwa hivyo nakusihi, ikiwa ungependa kusaidia Hope Channel kutimiza hiyo ahadi ambayo tumefanya kwa Mungu, hebu tujulishe katika hiyo namba yetu ambayo tumeweka kwa runinga, na tunaomba kwamba Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Kwa sasa nakutakia mema na ninaamini kwamba umefurahia. Siri ya Ushindi ni kipindi kipya kabisa, tutaendelea na vipindi vingine. Msimu huu tunaangalia mambo yanayoendelea pale gerezani, hasa tunakuwa na wale wenzetu ambao wametoka na Mungu amewasaidia wakamfahamu na wanamfanyia kazi hapa nje. Mungu akubariki.